Kwa majina anaitwa Peter Magwi Michael, ni katibu wa Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viti maalum kutoka mkoa wa Mara. Nimesimama mahali hapa nikiwa nawakilisha Watanzania wengine ambao waliamua kusimama kidete kuweza kuhakikisha maslahi ya nchi mama Tanzania yanashinda katika uchaguzi wa kumpata rais wa IPU.
Amen.
Mheshimiwa Rais wa IPU, tusipoliweka neno IPU sasa itakuwa lugha ya gongana. Maneno yangu mimi ni matatu kama sio mawili. Jambo hili binafsi nalifahamu tangu umetangaza nia kwamba vita ilikuwa ni kubwa si ndogo. Imepigwana vita ya ardhi, angani na kote huko. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu aliamua kwamba jambo liwe la Tanzania, basi wale wote waliokuwa na nia ovu dhidi ya Tanzania, sio Dr. Tulia, dhidi ya mama Tanzania, Mwenyezi Mungu ameweza kutushindia. Umekuwa mama wa kwanza, mwanamke wa kwanza kuongoza IPU kutoka Afrika. Si jambo dogo sana. Katika nafasi hiyo natambua binafsi ilani yako nilisoma mara nyingi na kuwa nikifanya kazi katika mitandao ya kijamii kueleza ulichokiandika ni nini. Umesisitiza mambo matatu katika ilani yako: effectiveness, accountable and transparency. Katika hayo, katika bunge la mkutano huu mliomaliza Angola la 147, mmeondoka na Angola Declaration of Parliamentary on Action for Justice, Peace and Strong Institution. Ujumbe wangu katika ilani yako na hii declaration ya Angola ya 147 katika neno strong institution, nitalisema tu kwa uchache kwamba haujaaminiwa na Tanzania, umeaminiwa na dunia katika kuhakikisha unakwenda kuijenga institution iliyo imara ya Umoja wa Mabunge Duniani. Kila Mtanzania aliye na dini, asiye na dini, aliye na chama, asiye na chama, tuna jukumu moja la kumwombea Dr. Tulia Ackson ili aweze kuhakikisha hiyo huo msimamo wa kutoka Angola unakwenda kutimia. Ni mama umechaguliwa na tunafahamu ulikotoka. Niseme tu uwezo unao, nia unao, maombi yetu na Mwenyezi Mungu atakuwezesha kuweza kuiunda IPU ambayo ni strong kama ilivyoandikwa kwenye Angola Declaration. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.